Faida 8 za kuweka akiba unazopaswa kuzifahamu. Ikiwa umekuwa ukipuuza suala la kuweka akiba na kuliona kuwa halina maana, basi fahamu faida 8 za kuweka akiba. 1. Uhuru wa kifedha. Kwa njia ya kujiwekea akiba utaweza kujijengea msingi mzuri wa kifedha ambao ukiambatanishwa na fikra sahihi utakuletea uhuru wa kifedha. 2. Matumizi mazuri ya pesa. Kama nilivyoeleza hapo mwanzo kuwa kuweka akiba sio kuwa na pesa nyingi, bali ni maamuzi na mipango stahiki pekee. 3. Kujiandaa kwa dharura. Hivyo kwa kuweka akiba utapata faida ya kukuepushia mahangaiko wakati wa dharura, kama vile maradhi, misiba na majanga mbalimbali. 4. Kuweza kufanya manunuzi au miradi ya gharama kubwa. Kuna manunuzi au miradi ambayo inahitaji pesa nyingi ili kuitekeleza. Masuala kama vile ujenzi wa nyumba, ununuzi wa kiwanja na kununua gari. Haya ni baadhi ya mambo yanayohitaji fedha nyingi. Hivyo, kwa kuwa na akiba utaweza kutekeleza mambo haya kwa urahisi zaidi. 5. Kuweza kumudu wanaokutegemea. Ikiwa kuna watu wanaokutegemea kama vile wazazi, ndugu au watoto, ni vyema kuweka akiba ili uweze kuwa na fedha ya kukidhi mahitaji yao mara upatwapo na uhitaji. 6. Utulivu wa akili. Unapokuwa huna akiba yoyote huwezi kuwa na utulivu wa akili. Kila wakati una hofu na wasiwasi juu ya maisha yako. Unajiuliza likitokea tatizo itakuwaje? Unapokuwa na fungu fulani la akiba huna haja ya kuwa na wasiwasi tena. 7. Hukuwezesha kuandaa kesho yako vyema. Ili kujenga baadaye au kesho njema, ni muhimu pia kuimarisha msingi wako wa kiuchumi kwa njia ya kuweka akiba. 8. Hukuwezesha kuwahi fursa. Hili linadhihirisha kuwa watu hukosa fursa mbalimbali kutokana na kukosa akiba ya fedha. Unapokuwa na akiba ya fedha, ni rahisi kuwahi fursa mpya au bidhaa zenye manufaa mara zinapopatikana. Hitimisho. Fedha ni jambo linalohitaji nidhamu na busara ya hali ya juu. Vivyo hivyo, kuweka akiba ni suala linalohitaji kufanya maamuzi sahihi ili uweze kulitekeleza.